Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Sasa utaratibu wa kuachia kazi wa Ali Salehe Kiba, fundi wa huu muziki wa Bongo Flava, kama umebadilika hivi na umekuwa ni bumper to bumper, amekuwa sio mtu wa kuachia gap tena. Siku ya leo ameweza kudrop ngoma mpya kabisa akiwa amemshirikisha mkali kutokea nchini Nigeria. Hii imekuja baada ya CEO wa Kings Music kuweka swali siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuwauliza mashabiki ya kwamba ulishawahi kujisikia jealous? Yani nikikutafsiria hiyo jealous ni kwamba ulishawahi kujisikia wivu. Huku ni kama akiwa amedokeza kuachia ngoma mpya, lakini hakuweka tarehe rasmi, aliweka tu ni mwezi wa 7 2021. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media kuweza kufahamu hii story ambayo inamhusu Alikiba, lakini pia tufanyie uchambuzi kidogo huu wimbo wake mpya ambao ameuachia siku ya leo. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Mimi naitwa Mirado na nakukaribisha sana kwenye E-Trending. Bwana, Ali Salehe Kiba ni kama sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye yani ni bumper to bumper, hataki kuachia gap kabisa, yani kabisa kabisa, kwa sababu amekuwa akiachia miziki yake hapo kwa hapo. Hii ni kama mwendelezo wa kuachia kazi zake baada ya kuachia ya kwanza ikiwa ni Ndombolo, wakiwa wameshirikiana wasanii wote wa Kings Music, lakini pia akaja kuachia Salute akiwa amemshirikisha msanii kutokea nchini Nigeria ambaye ni I Am King Rude Boy, akiwa ni yule jamaa ambaye zamani walikuwa wanakiunda kundi la pamoja, yeye na kaka yake ama yeye na ndugu yake P Square. Wakaamua kutengana. Sasa hivi kila mmoja anafanya kazi zake yeye mwenyewe. Sasa siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka posti ambayo ilikuwa na maelezo chini yake na kusema kwamba before we continue with bumper to bumper session, let me ask you, ulishawahi kujisikia jealous kwenye kitu chochote? Alafu akawaambia watu wa subscribe akaunti zake zote, lakini pia akawa ameweka question kwenye tarehe, alafu akaweka mwezi wa 7 2021. Yani hichi ndicho ambacho alikuwa amekiandika, lakini hashtag ya jealous ikawa kama ndio wimbo ambao anataka kuuachia, lakini hakuweka tarehe. Kwa hivyo watu wakawa wamebaki na kimuhemuhe wakisubiri ni nini ambacho anataka kukifanya King mwenyewe huyu, mfalme na mmiliki wa lebo ya Kings Music. Sasa siku ya leo hatimaye Alikiba amewapa majibu ya swali lake ambalo aliwauliza siku ya jana mashabiki zake, ambapo aliwaambia kwamba ulishawahi kujisikia jealous? Yani ulishawahi kujisikia wivu? Alafu akawa amewaacha nyinyi mjimalize, lakini akakausha, na leo mapema sana akaamua kuachia wimbo mpya aliyomshirikisha msanii kutokea nchini Nigeria I Am Mariekun, ambaye ndio wimbo ambao umebeba ujumbe wa hilo neno jealous. Sasa wimbo kwanza, tukianza kabisa, ni wimbo ambao umetoka siku ya leo, na leo ikiwa ni tarehe 22 ya mwezi wa 7 2021, wimbo ukiwa umetayarishwa pamoja na kufanyiwa mastering na Yogo Vitamin. Yeye ndiye mtayarishaji rasmi wa hii ngoma na ndiye ambaye amekuwa akifanya kazi nyingi sana sasa hivi na Alikiba. Nadhani zamani kidogo ilikuwa nafasi ilikuwa kwa Madwater, lakini baada ya maneno maneno ya hapa na pale kupishana na kuonekana kama Alikiba alikuwa hamlipi na nini, Alikiba akaona isiwe kesi kama unaongea maneno kwenye waandishi wa habari alafu kati ni issue ambayo ilibidi sisi wenyewe ndio tumalize, basi acha tuache kufanya kazi. Lakini Alikiba alikaa kimya tu, hakuongelea tena hilo swala, na Manuota pia baadaye tuliona alikaa kimya. Sasa sijui alishalipwa pesa zake ama aliamua tu kupotezea. Sasa wimbo huu hapa pia amefanya na huyu mshikaji kutokea nchini Nigeria, Mariekun, moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana, na nikikumbuka historia yake ni msanii ambaye alivumbuliwa na Davido. Davido ndio ambaye kama amemrise up, yani walifahamiana Twitter na baadaye wakaanza kufanya kazi, na alikuwa ni msanii wake ambaye yupo chini ya lebo yake Davido. Na lakini pia tukiangalia mashairi ya humu ndani kwenye huu wimbo ni kama Alikiba anamuimbia mpenzi wake ambaye amekuwa naye kwa muda mrefu, amehaso naye kuanzia zero mpaka kufikia nafasi fulani hivi, alafu akawa anamuuliza sasa, kwa nini unakuwa na wivu mama, nini shida? Kwa sababu ni kama Wamehaso pamoja, alafu sasa hivi wamefika kwenye sehemu ambayo wana mafanikio, hataki kusikia wivu basi. Lakini nilichopenda pia, Alikiba amekuwa akiwaonjesha hawa wasanii ambao amekuwa akifanya nao wa nje, anakuwa anawaonjesha vimaneno fulani vya Kiswahili, na humu pia huyu jamaa amesikika akiwa na vimaneno maneno fulani hivi vya Kiswahili, yani kwa hivyo inakuwa ni kitu kizuri sana. Wao wanao basi waonjeonje maneno mawili matatu, alafu mambo yanakuwa fresh kabisa, si ndio? Alianza na Rude Boy, anasikika huko anakuambia kwenye saluti ile, anasikika anakuambia tumuombe Mungu inshallah amina, sio tuepuke vizizabi na kitu kama hicho. Alafu na humu pia amesikika Mario Kun akiimba kidogo maneno ya Kiswahili, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Wewe kama umepata nafasi ya kuisikiliza na kuitazama kupitia YouTube, kwa sababu hajaweka video lakini imekaa ni kama mfumo wa video, I mean audio ambayo imekaa kwenye mfumo wa video na imewekwa kwenye YouTube. Na kama utakuwa umepita kwenye akaunti yake kusikiliza huo wimbo, unaweza ukadrop comment yako hapa ukaniambia, bana Amirado, mimi nimesikiliza huu wimbo lakini King kama amepita hivi, ama King kama anazidi kuleta mabalaa hivi, kwa sababu amekuwa ni mtu fulani anatengeneza melodies nyingi sana tunafahamu, lakini pia hata uandishi wake ni mzuri sana. Kwa hivyo sasa sijui kila mtu ana sikio lake. Mimi nimesikiliza wimbo kidogo na nimeweza kusikia amekuja kitofauti, hata beat pia Yogo naye amebadilika, amekuwa akimpa beats za tofauti tofauti. Kwa hivyo anaonyesha uwezo wake jinsi ambavyo ni legend kiasi gani kwenye huu muziki wa Bongo Flava. Lakini nisikupe majibu yote, wewe kama nenda kasikilize alafu uje uniambie hapa nini ambacho umekisikia hapo, si ndio? Alafu mambo yakawa fresh kabisa. Sasa wewe utaratibu ambao huwa anaendelea nao Alikiba, unaonaje? Ni utaratibu mzuri ama anazingua tu kwa sababu anaachia ngoma hapo kwa hapo? Wewe unaweza ukasema. Lakini pia ni bahati njema ama ni habari nzuri sana kwa mashabiki zake, kwa sababu Alikiba alitangaza kuachia album mwaka huu, na tuendelee kusubiri kwa sababu kama anafanya warm up hivi ya kuachia album yake, kwa sababu kama ameachia ngoma back to back hivi, labda naye anasubiria subiria Grammy sogee sogee. Grammy inafanyika mwezi wa kwanza tarehe 30 ama tarehe 31, kitu kama hicho. Sasa pengine wengi wanavizia vizia hapo siku zisogee sogee, alafu waachie album zao ili album zianze kusoma namba fulani nzuri kwa muda mfupi, labda wanaweza wakajichukulia Grammy, si ndio? Labda Alikiba naye ameliangalia hilo kwa jicho la tatu. Lakini pia Diamond Platnumz alitangaza kuachia album, yupo Davido, yupo Wizkid, pia Burna Boy, wengi wametangaza, wasanii wakubwa magiant hao. Lakini pia hata Harmonize mwaka huu naye ametangaza kuachia album yake ya High School, na tuendelee kusubiri tuone ni nini ambacho kitaenda kutokea, si ndio? Sawa sawa, endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunatumia Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube unatupata kama Rick Media. Usiache kusubscribe, kutana on notification ili kuendelea kuwa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufeel fresh tam kabisa. OGI, mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out kijanja.